Kila unachoambiwa na shoga yako, jirani yako, dada yako, ndugu yako, ukakiona cha thamani ukakifanya. Wakati anakushawishi, kumbuka yuko Mwenyezi Mungu aliyekuumba na kukupa uhai, ambaye ameleta maamrisho na ameweka makatazo. Jilazimishe kila alichokataza Mwenyezi Mungu unakiacha, hata kama kimeamrishwa na mama yako mzazi. Hakikisha kila kilichokatazwa na Mwenyezi Mungu unakiacha, hata kama aliyekuwalazimisha na kukushawishi ni ndugu yako wa damu. Hakikisha kila alichoamrisha Mwenyezi Mungu unakifanya, hata kama unashughulishwa na ndugu yako wa karibu. Kuna watu wanashughulishwa na ndugu zao wa karibu, wanaacha amri za Mwenyezi Mungu kwa sababu ya shughulisho ya ndugu wake wa karibu. Ndugu yako anaweza kukupa kazi ya kuuza duka, anaweza kukupa kazi ya usafi nyumbani, anaweza kukupa kazi ya kufua, anaweza kukupa kazi ya biashara, lakini akakwambia muda wa swala ukisimama kuswali, anakwambia na wewe bwana, muda wa swala wateja wanakuja, kama unataka kuswali kaa nyumbani. Mimi siwezi kukaa na mtu anayetaka kuswali swali, mtu anayetaka ibada ibada, mtu anayesimama simama usiku akaja kazini anasinzia sinzia, anashindwa kufanya kazi zangu. Huyo ndugu muogope kama ukoma, achana na biashara zake, achana na kazi yake, achana na shughuli zake, amua kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Mungu atakupa kazi bora kuliko kazi ya huyo unayemtegemea, kwa sababu huyo unayemtegemea atakusalitisha na Mwenyezi Mungu. Baada ya miezi 6 atakata roho, ndugu zake na watoto wake watachukua hizo mali, na wewe hilo eneo utatolewa. Kwa Mungu umejisaliti, umekosa, na duniani Mungu kamchukua kiumbe pa kusimamia na pa kupashika huna. Unadhani utakuwa mgeni wa nani?